Milipuko kadhaa imeukumba mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, na kusababisha vifo vya watu watatu na kujeruhi wengine kadhaa. Matukio hayo ambayo yametokea siku ya Jumatatu majira ya jioni yameripotiwa na polisi na vyombo vya habari vya taifa hilo. Mashambulizi ya Bujumbura yanafanyika baada ya jingine kutokea katika mji mkubwa wa Gitega ambako watu wawili wameuawa na mfululizo wa mizinga iliyolenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa taifa hilo usiku wa Jumamosi. Afisa wa polisi aliyezungumza na shirika la habari la AFP kwa masharti ya kutotajwa jina amesema ameshuhudia mtu mmoja akipoteza maisha katika eneo la Bujumbura na wengine 29 wakijeruhiwa, baadhi yao wakiwa na majeraha mabaya. Mashuhuda wanasema kuwa huenda idadi ya watu waliofariki dunia ikiongezeka na hata ile idadi ya majeruhi. Hakuna kundi lolote lililojitangaza kuhusika na shambulio hilo lililotokea siku kadhaa mara baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kusafiri kuelekea New York ambako anatarajiwa kushuhudia kikao cha 76 cha mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mimi ni Harith Jaha.